Mwavita mwanangu, usifanye hivyo. Usijiue, usijiue.
Mama, kwa nini mpaka leo wabakaji hawajapatikana? Kwa nini? Nikibaki kuendelea kuishi duniani nitalipiza hicho kisasi.
Je, mmefanikiwa kuchukua damu ya Kenzo kama nilivyoagiza?
Hapana Malkia, hatukufanikiwa kuchukua.
Shit. Mnafanya nini hapa? Huo ni uzembe.
Tulidhani kila kitu kiko chini ya udhibiti, Malkia. Hatukujua kama Kenzo angeweza kutoroka.
Nani alikuwa in charge wa kumlinda Kenzo? Mwamba. Kwa nini hayuko hapa?
Iko hapa mama.
Mwamba, nataka unieleze ilikuwaje Kenzo hajatolewa damu kama nilivyoagiza? Na imekuwaje ametoroka na wewe ukiwa hapa?
Hapana bosi, sikuwepo. Nilikuwa msalani najisikia vibaya, ila maelekezo yote ulionikabidhi nimewapa mabwana.
Wote mnajua adhabu ya uzembe. Sasa basi, sijui mtafanya nini, sijui mtakwenda wapi, sijui mtampata wapi. Hakikisha Kenzo anarudi hapa. Mwamba, I'm very disappointed.
Yes boss.
Of all the people, wewe umeniangusha sana.
Kenzo. Kenzo. Vipi, unajisikiaje? Maumivu makali eh? Aise, pole sana. Usiwe na wasiwasi, lakini nimeshampigia simu dokta, anakuja, yuko njiani eh?
Asante.
Mambo yatakaa sawa. Utapata matibabu, utakaa sawa bwana.
Queen, unajua Amari ananiamini sana na sidhani kama kuna siku itakuja kubadilika.
Safi. Let's keep it that way.
Yeah. I hope things will turn out to be fine and we deserve the best after all. Hmm?
Yeah. Unajua Apollo, nimechoka maisha ya kumtegemea Amari. Let me tell you my secret. Nina azma ya kuanzisha maisha yangu mapya Paris, Ufaransa, endapo tu tutakamilisha mipango yetu.
And what about Amari?
Nimechoka maisha ya kupokea amri, especially kutoka kwa mwanaume. Ni wakati wa kuchukua hatamu ya maisha yangu mwenyewe. Nifanye mambo ninayoyapenda na niishi na mwanaume ninayempenda. Umenielewa?
Ya, naweza kusema nimekuelewa. Lakini Queen, mi kuna kitu hakijawahi kutoka kwenye akili yangu kabisa.
Kitu gani hicho?
Kwa kuwa umeniambia siri zako, nafikiri sina budi na mimi kuamini kukuambia siri yangu.
Okay.
I wish like kama ikitokea bahati au fursa kwenye maisha yangu, hata kama ni moja tu, ningependa sana kumwona mamangu, kwa sababu simjui na sijawahi kumwona.
Pole sana, pole. Maisha ni safari ndefu sana na yana siri kubwa sana. Mi pia baba yangu alifariki nikiwa bado mchanga. You know what? Mimi na wewe tuna vitu vingi ambavyo tunashabiana. So ni jukumu letu kubadilisha maisha yetu na kuyafanya yakawa na maana, right?
Yeah, it's okay. Mary, I think it's getting late, eh? And get finished we go, eh?
Yeah, sure. Let's go.
So, atakumaliza.
No, let's go.
Ah, lakini kidogo.
Kenzo, najua unafahamu njia nyingi sana za panya hapa mjini. Sasa basi, nilikuwa nataka unisaidie kusafirisha mzigo wangu wa maua.
Fatima, ni muda mrefu sasa mimi nimeshaachaga na hizo kazi, na hasa baada ya kukamatwa na polisi na kuambulia kifungo cha miaka 2 jela. Kwa hiyo sitaweza.
Acha ubwege wewe, ngariba ogopi mkojo. Hivi unajua bila mimi ungekuwa sasa hivi umebakia jina tu juu ya msalaba wewe.
Mimi ndo nitakuwa ngariba wa kwanza kuogopa mkojo. Haijalishi. Nimeshakwambia, nimeshaachana na michezo ya uhalifu, na hasa hizo biashara za kusafirisha binadamu. Siwezi.
Wewe.
Never.
Hebu acha kuletea heshima yako na nidhamu yako ya kinafiki. Kama huwezi kunisaidia unaweza kuondoka.
Huwezi ukanirudisha nyuma ya nondo eti kisa kulipa fadhila. Never.
Mama,
Karibu.
pole kwa yaliyotokea.
Asante mwanangu.
Unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri. Pole kwa kazi na wewe.
Asante. Nimekuja kukuona unavyoendelea.
Asante mwanangu. Inauma lakini ila ndio dunia sasa, tafanyaje?
Pole sana. Hata hivyo nimekuja na kile kiasi cha pesa ulichokuwa umeitisha.
Asante mwanangu. Jamani mwanangu, asante sana. Usinichoke, wewe ndo mamangu.
Dola 12,000.
Asante sana. Asante mamangu.
Mama, nimekuletea hizo pesa lakini nafikiri sasa hivi ni wakati muafaka wa wewe kubadilisha aina ya biashara. Kwa sababu kwa jinsi ninavyoona, ukiendelea na hii biashara yako mama, utapata matatizo makubwa na mimi nitashindwa kukusaidia.
Ina maana umeniletea pesa na umekuja kunipangia biashara ya kufanya, si ndio?
Hapana.
Na umekuja kunisimangia visenti vyako. Chukua takataka zako.
Mama.
Mimi sina biashara ninayojua zaidi ya hii. Hii ndio biashara yangu ya mwanzo na ya mwisho. Sijui biashara nyingine.
Okay. Basi I'm sorry. Samahani.
Mwamvita, naona umesahau sasa kwamba ni nani aliyekupeleka kwenye kisima cha pesa. Unahitaji kukumbushwa sasa.